Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, jana amezungumza mambo mengi sana ambayo tumeona tukusogezee mwanafamilia wa 2gether na wewe uweze kuondoa dukuduku ambalo tuna imani kwamba wewe unalo, kwa sababu huu ushikaji ambao ulikuwepo kati ya Hamisa pamoja na Tanasha, wengi design kama tulikuwa tunashangazwa nao kwa sababu ni ushikaji ambao umeibuka ghafla tu.
Kweli.
Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo kwa kweli tulihitaji mwanadada Hamisa au Tanasha azungumze. So tumeweza kupata chansi, Hamisa Mobetto ameweza kufanya interview na amezungumza vyote ambavyo Watanzania tulikuwa tunajiuliza pamoja na Wakenya kwamba which and which, nani alimwanza mwenzake, nini ambacho kinaendelea sasa kati yao. Je, hizi biashara au haya mashofu ambayo tunayaona wanakomentiana wanapostiana na nini yataendelea au tu ni vitu ambavyo ni vya Kichina, yani havidumu, unajua zile. So Hamisa bwana, jana watu wengi pia walikuwa wanajiuliza kwamba huu ushikaji ambao upo kati ya Hamisa pamoja na Tanasha, Diamond anaujua? Je, Diamond anahusika kwa lolote
Hilo swali kwa lolote kuunganisha
kuunganisha kati yani kumuunganisha Hamisa na Tanasha, anahusika kwa lolote?
Hamisa na Tanasha
Kwa sababu kuna interview ambayo Diamond alishagawahi kufanya, alikuwa pale Wasafi na akaulizwa kwamba ushikaji ambao upo kati ya Hamisa na Tanasha, Babla unaujua? Na wewe kama wewe ulihusika kuwaunganisha watu? Kutokana na maelezo ya Diamond, yeye alisema kwamba namshukuru Mungu na haikuwa kazi ndogo kuhakikisha kwamba sasa hivi wazazi wenzangu wote niko nao sawa, maanake si Zari, si Hamisa, si Tanasha.
wala watu Hamisa Tanasha.
Kwa hiyo mtu yoyote asije akajitokeza tena kwenye mitandao, Hamisa, Tanasha au Zari, akasema kwamba Diamond hatoi pesa za matumizi. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Diamond anatoa pesa pote pote, kwa Tanasha anatoa, na inaonekana Tanasha tayari kashamsamehe.
Pote. Kashamsamehe.
Mambo yale ya kusema kwamba mimi bwana sihitaji sijui ni nini ni nini najiweza, Tanasha kashamsamehe Diamond, kwa sababu Diamond alisema kwamba sasa hivi yeye anabonga, anaongea na wanawake wake wote.
wana
Unaona, hakuna mwanamke ambaye kamtenga, hakuna mwanamke ambaye anajishughulikia mwenyewe, hakuna mwanamke ambaye, na anasema hata Hamisa mwenyewe alisema kwamba Diamond kila siku aga na ratiba ya kuja kumuona mtoto wake.
kabisa mtoto wake
Ndio maana hata kipindi kile ambapo anaenda kushoot ile ngoma ya Dodo ya Alikiba, aliweza kumtaarifu Diamond kwa sababu Diamond siku hiyo alikuwa na ratiba ya kuja kumsalimia mtoto.
Dodo na Alikiba pia kumsalimia mtoto
Kwa wale wote pia ambao wanadhani kwamba labda Hamisa Mobetto yule mtoto hajaliwe na Diamond, Hamisa anasema no. Unaona, no, Diamond anasema no, kila mmoja anawasiliana naye kutokana na wakati wake.
naye kabisa.
So Hamisa jana ameweza pia kuulizwa kwamba je, vipi bwana wewe sasa ushikaji wako ambao upo kati yako pamoja na Tanasha, kwa sababu nyinyi ni mtu na mzazi mwenzake, Diamond anajua mwanaume ambaye kazana nyie wote anajua huu ushikaji? Akasema yeah. Akasema yeah.
Yaani anajua kinachoendelea, anajua yani anajua kila kitu kinachoendelea kati ya Tanasha na Hamisa. Ule ushikaji na unaonekana wanaongea fresh, au ndo ile tunasema kwamba wana group kwa WhatsApp.
Ati
Kuna ka group nini, wanakuwa na chat nini wote kama wazazi wenza, lakini Zari sasa sijui kama yumo na yeye kweli, unaona. Lakini Diamond mwenyewe, Hamisa amesema kwamba Diamond anaofa huu karibu wa Tanasha na Hamisa anaofahamu
Alikuwa anaufahamu tena, anasema kwamba yani Diamond anajua kwamba mimi waga nawasiliana na Tanasha.
na Tanasha
Yaani Diamond anajua, manake ni kwamba labda siku moja Diamond alishagawahi kwenda pale kwa Hamisa pale kumsalimia mtoto, au sio?
kwa Hamisa. Okay.
Akakuta Hamisa labda yuko anabonga, akamwambia unabonga na nani? Ah bwana, no.
Kaambia niko na Tanasha.
Naongea na Tanasha. Ah, Tanasha. Wow, amazing bwana.
Nipe simu na mimi niongee naye.
Leta simu na mimi niongee naye bwana.
Wakapiga story mbili tatu.
Tanasha, how are you? Vipi bwana?
Tanasha anaongea Kiswahili vizuri bana.
Naona naona bwana unaongea na Hamisa bwana.
Vipi umekuwa kwaje, umepatanaje?
Jambo zuri bwana, jambo la heri.
Jambo la heri.
Unajua na labda baada ya Hamisa kujulikana kwamba yani Diamond kujua Hamisa kwamba anawasiliana na Tanasha, labda ndo Diamond sasa akaamua kwamba Jambo zuri sana. Hebu nishonee na mimi.
Na mimi nishonee nguo zile.
Hebu mimi nishonee bwana nguo.
Ah, kweli itakuwa huenda ndo hiyo kwa sababu inakuja kabisa.
Usione inakuja hivi.
Huenda Tanasha ndo amemwahi Diamond kabla ya nani Diamond ile event ya Zuchu, si event ya reception ya nani.
Kwa sababu video inachukua muda mrefu.
Inachukua muda mrefu sana kwa sababu afu wale ile video ambayo sema aliposti picha Tanasha akawa ameiona akamwambia na mimi hizi nguo nimezipenda.
Inaonekana kipindi cha nyuma.
Kwa ni kipindi cha nyuma sana. Kipindi cha nyuma kule kabisa nyuma hata kabla akina hawa kina Esma hata kuolewa bado enda kuna yeye wakukuta mawasiliano kwa ni burudani, wanaendeleaga burudani. Kwa hiyo amesemaje amesema nimshonee nguo. Nguo gani? Ah, na mimi basi nishonee suti bana. Shonee, kwa sababu unajua ule ukaribu huenda ameanzia kule.
Tusambazie bwana wote bwana.
Tusambazie na mshonee hata.
Wewe maana wewe ndo familia sasa, kwenye familia tuna mshonaji bwana.
Kweli.
Tusambazie wote bwana.
Kabisa. Huenda hiyo inaweza kuwa ni point kwa Diamond, inaweza kuwa Hamisa ndo chachu ya kuunganisha Tanasha, yani Hamisa naye akawa amechangia kidogo mawasiliano akawa mazuri kwa Diamond na Tanasha, kama anavyosema kwamba Asiva anawasiliana naye fresh, kuna haikuwa rahisi.
Tanasha. Okay. Okay.
Unajua kwa bana hivi kweli Tanasha kama alivyokuwa anasema kwamba Asivi hataki mawasiliano na Chibu. Kwa hiyo Chibu kwa mfano hata angekuwa anampigia simu asingekuwa anapokea huenda, kwa sababu zile kipindi ana hasira nini, yani hataki.
Huenda. Hasira. Sasa unajua mwanamke ni yani wanawake aga wana mioyo fulani hivi ambazo unaweza ukashangaa hadi unajua zile yani anakuwa na kamoyo yani ka hasira, anakuwa na kamoyo fulani hivi ambako ni kachuki.
Ya kabisa. Yani anakuwa na bado anakuwa anajazwa maneno ya watu kwamba yani huyu yani hapo anadharau sana. Unajua kwa mfano kama kipindi kile ameomba support ya yule ngoma yake ya sawa, afu ikaonekana wamemute. Chibu amemute, kwa maana yake hapo nahisi ndo alikuwa hasira ziliongezeka zaidi na watu wakaanza kumjaza maneno.
Nyingi.
Yaani wewe usimpoe, yani wewe unaweza peke yako. Hasira wa nini huyo? Si ni nini? Vitu kwa sababu unajua kama akijaza mwanamke upepo kweli naye anajaa. Asema Chibu mimi namchinjia baharini. Hata damu yake isionekane kabisa. Kwa sababu lakini Diamond akamwambia kidogo burudani, mambo yamerudi.
Anasema sio na wengine wananishonea mpaka nguo.
Shonea nguo kwa Tanasha.
Sio jambo rahisi.
Mimi nasubiri tarehe 2 mwezi wa 10. Naisubiri sana kwa hamu. Inshallah tarehe 2 mwezi wa 10 itakuwa ni birthday ya Diamond na ya Nasibu.
Kuna nini tarehe 2? Ya Diamond
Kwa hiyo tunaisubiri sana nione huenda kama Tanasha atampost. Kama atamposti mtoto wake na baba watoto wake. Ndio tuna confirm kwamba mambo yako burudani, kwa sababu Diamond kashatuambia Asivi haikuwa rahisi, mambo Asivi yako poa. Sasa nataka nione kama kweli hapa ataonyesha ata show love.
Okay.
Ata show love kwa mpenzi wake hapo.
Lakini Tanasha alifanya birthday juzi bwana.
Diamond akakausha.
Nani?
Kwa hiyo na yeye anaweza akakausha unyama unyama. Lakini kwa heshima ya yule mtoto, kwa sababu ana
Wewe unadhani kwa nini Diamond akumpost hata kwenye Insta story bwana?
si ndapo sasa, au ulikuwa bado hajaelewana yani.
Kwenda.
Huenda kwa bado hajaelewana, ilikuwa bado sasa kwa kwenye mazungumzo. Ilikuwa tarehe 7 eti tarehe 7. Huenda ilikuwa bado 77, ilikuwa hajaelewana kwa sababu hii alikuwa anatakiwa alimpost mamake, angepost Tanasha na mamake.
77 yeah.
Kwa sababu mamake Tanasha anashare birthday na mamake Diamond. Diamond anashare birthday na mtoto wa Tanasha. Kwa hiyo ni patamu yani, kwa tunataka tuone sio siku.
Patamu hapo. Yaani wote wawili wana matukio.
Wana matukio.
Ila wao kweli wangekaa wangenali sana.
Ingependeza sana.
Ingependeza sana.
Yaani maana ile mambo ya hela hela kuchanganya, ile siku party inakuwa ni 1 7 7, alafu nao alafu ile ni papa ya baba na mtoto inakuwa imeisha.
Ni pati ya wamama, pati ya wababa na mtoto. Maisha hiyo.
Kwa hiyo maana yake hamna cha kusema hela, si bahati yangu, ni party yangu itakuwa siku fulani. Kwa hiyo ingekuwa burudani. Kwa hiyo mimi nasubiria usiku kwa sababu nataka nione kama mambo yamekaa burudani. Hamisa atamposti baba watoto, Tanasha atamposti baba watoto, Zari pia atafanya kitu kile kile.
Kweli. Kweli. Kweli.
Tuone mambo yatakuwa bie au burudani.
Bwana, ndo hivyo bwana, Hamisa ameweza kutujuza hilo. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.